Acid Barber Shop ni saluni yenye muonekano wa kisasa kabisa inayotoa huduma bila kuzingatia jinsia ya aina yoyote. Huduma zetu ni pamoja na kunyoa nywele mitindo yote, scrub, tunasokota dread, massage, pedicure, tunatoboa vipini, manicure, kucha kwa akina dada, wax mwili mzima, kubwa kuliko tunapamba maharusi. Mazingira yetu ni ya ki-VIP, parking ya uhakika na watoa huduma wenye ubobezi wenye viwango vya hali ya juu. Tunapatikana Mtoni Kijichi, jirani na Sheria Lake Oil. Wasiliana nasi kwa simu namba 0694 94 95 05, 0694 94 95 05. Karibu Dar City Classic Barbershop, pate huduma yenye uhakika na unadhifu wa hali ya
Sehemu ya nywele lakini usipake kwenye kope. Kwa wale wanaume wenzangu, usije katoa boko.
Itakuwa sio sawa.
Naona bwana, usije katoa boko. Ila kwa wale ambao sio riski pamoja na dada zetu ruksa.
Kila la heri.
Kila la heri. Lakini kwa wewe mwanaume paka bleach kwenye ndevu au rangi, paka bleach kichwani au paka rangi kama hiyo nilivyopaka mia metallic. Paka bleach kwenye,
Na kwa nini ikawa hadi tumboni? Ndio maelekezo yako hivi ama hii kitofauti?
na hapa si ipo, na hapa si ipo.
Ah, kwa hiyo na hapa ipo.
Na hapa ipo. Paka bleach popote pale, hata Afrika Kusini unaruhusiwa kupaka bleach au kupaka rangi, lakini sio kwenye kope, usipake kwenye kope.
Sio kwenye kope. Kiwango cha Okrah leo anatoa assist mbili na zote anafunga Guede. Mnamuona yule Okrah ambaye mlikuwa mnamtamani kama wananchi?
Mimi sina mashaka na Okrah. Okrah ni mchezaji mzuri, sema tu kipindi cha nyuma alikuwa kule upande wa pili, alienda timu mbovu. Ndio maana kuona kwamba ikaenda alafu akawa anaishi maisha mabovu. Akawa kulala kwake shida, kula shida. Kweli mletea shida sana. Lakini amekuja kwa wananchi, mimi nategemea ataonyesha, na pale mimi naamini amecheza nusu. Kwa sababu Okrah namjua mimi, pale kacheza nusu. Ipo siku mtakuja kubali tendea haki jezi ya Yanga.
Kuna ambao wanasema inawezekana mnamsifia Guede kwenye mechi ambayo haikuwa ngumu. Kwa hiyo inawezekana bado kile ambacho watu wanakiona kwamba si mshambuliaji mkubwa kikawa kinaendelea akikutana na mechi ngumu.
Tuombe mechi ya kirafiki na ndugu zetu Simba. Tuombe hiyo mechi ya kirafiki na ndugu zetu Simba wakati tunawapiga wiki, kwa sababu naamini mwaka huu tunawapiga wiki sio tano. Wakati tunawafunga wiki yani goli 7. Mimi naamini Joseph Magoli ana hat-trick yake. Kwa sababu naamini kabisa kwa Simba ile ninavyoitazama. Wewe mimi Yanga fikiria hapa ni test tu mtambo. Golini nikamweka Diarra. Sawa? Namba 2 kule nikamweka Yao Yao Kouassi. Winga ka, yani beki ka winga kama Marcelo vile. Naona bwana, au Pepe. Namba 3 kule nikamweka waziri wa maji Lomalisa. Namba 4 pale nikamweka Jobu. Jobu beki kutoka Morogoro hapa, hatari huyo. Mipira unamwona mfupi lakini mpira yote ya kwake. Namba 5 pale nikamweka Baka Mzanzibari, afande yule ni askari yule. Kasimama namba 5 Mkoba pale. Namba 6 nikamweka Dokta kutoka Uganda hapa, Khalid Aucho. Mzee mbavu nene. Ukiruka unaye, ukiinama unaye. Ukikota mpira chini unaye. Mkata umeme yule nikamweka Aucho pale namba 6. 7 kule winga kule nikamweka Max Nzengeli, mzee wa kuchomekea, winga mstaarabu, winga mwenye magoli mengi kuliko winga yote ndani ya ligi hii ya NBC. Haya, huyo namba 7. Namba 8 pale nifanye huku na huku, huku na huku, nikakutilia pale Mudathir haya basi. Au nikaamua tu kumweka Aziz Ki acheze kama namba 8. Namba 9 namweka Joseph Magoli. 10 pale nakuja mimi naweza nikaanza tu na kuwekea mtu kama huyo Pacome Zouzoua. Nikamweka pale namba 10. Ile winga pembeni kule mimi nakumalizia na mtu mmoja tu ambaye nyinyi mnaona beki, lakini mimi nakupangia huyo huyo Nickson Kibabage na kuwekea kama anatokea pembeni kama winga. Baba weka, yani hapo weka nyumba. Weka nyumba, mnyama anakufa goli 7. Hicho kikosi ninachokuambia, weka nyumba. Yani usione kwamba huku nimeweka Lomalisa na usione nimeweka Lomalisa na Kibabage ukachukulia poa. Achana hiyo combination hiyo. Kama unafuatilia mpira wa Ulaya, hiyo isha kutokea pale Manchester kipindi hicho. Wakati namba 3 Patrice Evra, namba 11 Luis Nani. Sawa, mwalimu anamtoa anamweka Patrice Evra na Rafaeli. Ambako Rafaeli anakuja kucheza kama beki, muda mwingine Rafaeli au muda mwingine Fabio, kwa sababu kwa mapacha wale. Kama nakumbuka, moja jezi namba 2, moja jezi namba 21. Akisimama hapa akisimama hapa chini upande mmoja huyu Patrice Evra jezi namba 3, kule juu kule anaenda kusimama Rafael au Fabio.
Wote upande mmoja, kumbuka wote mabeki. Shughuli nadhani mlikuwa naiona. Kuna watu walikuwa wakipanga vile wasema Ferguson vipi kachanganyikiwa, kachanganyikiwa. Waulize Newcastle. Walikula 4. Waulize Man City. Wanachomolewa goli wanakuwa lingine. Combination imewekwa hiyo. Wakati huo golini amekaa Robin van der Sar, namba 2 amecheza Rafaeli, 3 Evra, 4 Nemanja Vidic, 5 Ferdinand, 6 Danny Fletcher, akatoka baadaye akaingia Michael Carrick. Winga kulia kule alikimbiza Jisung Park Mchina, ukiangalia kama aoni vile, lakini hatari. Pale katikati alisimama Paul Scholes, mzee wa mashuti, anapiga shuti hapa na Zanzibar kwa Kabri Kasim Babu kipindi kile hapa kwetu. Nyamiduki wengine tulikuwa tunamuita kipindi hicho wengine hawajaanza kufuatilia mpira, hawezi kujua hicho kitu tunachosemea. Paul Scholes anasimama dimba pale kama vile anasimama hapa mtu mmoja anaitwa Abdi Kasim Babi wa Unguja, Mzanzibari yule, kiungo kutoka Yanga, kiungo kutoka timu ya taifa Tanzania. Namba 9 pale mbele anasimama mwenyewe Ronaldo na Tevez muda mwingine. Kule pembeni anasimama Ryan Giggs. Waulize nini kilitokea? Baadaye alipofanyika sababu ikapangwa hicho kikosi, walikula goli 4. Walikata wao walikuwa wanaongoza goli 3. Zikasawazishwa dakika 90 watu naweka goli la 4. Zikaanza goli 5 tunakosa goli lingine, mpira unaisha. Manchester anachukua kombe la Carling Cup kipindi hicho. Kwa hiyo ndio hicho kikosi ninachokutajia kwa upande wa Yanga hicho ambacho nilichokuwa nimekutajia. Tukipanga tunacheza na Makolo, Makolo anakula 7.
Kawaida tu yani.
Hiyo kawaida.
Wanakusikia na wanawatamani, wanasema wanawatamani.
Wanasikia wenyewe wanajua. Hawana Simba, hawana timu, hawana wachezaji. Sasa hivi wameishiwa. Wamesajili wachezaji ambao wenyewe wanasema uji uji, na ni kweli. Mimi sioni mchezaji pale ambaye anaweza kuisaidia Simba. Yaani kama Simba kwenye usajili, kama vile vita imekolea, unamtoa mwanajeshi unaingiza polisi kwenye vita, wakati mwenye polisi kazi yake kulinda raia na mali zake. Mwanajeshi kazi yake kulinda amani ya nchi. Sasa kama vita imekolea, unatoa mwanajeshi unaingiza polisi. Alafu baadaye unatoa tena polisi unaingiza mgambo. Sasa umefanya nini pale?
Wewe unashuka tu.
Ndio walichokifanya kwenye usajili wa Simba. Wametoa wachezaji wazuri, wameleta wabovu. Yaani wamechukua wale wametoa wale wazuri ambao ni wafadhali kidogo, wameleta wabovu zaidi. Pale wamefeli. Na mimi naonea huruma sana, wajiangalie mwakani wanaweza kashuka daraja. Wamshukuru Tatu Mwakalobo, wanamuita sio Tatu Mwakalobo sio yule. Yule refa yule. Mechi ikiwa ngumu anampa yeye.
Tatu Mwalogo.
Tatu Malogo. Jina lake kada ya malaria.
Tukutane kwa Mkapa mzee.
Asante, na mimi nikutakieni siku njema, kata tiketi yako mpaka Bleach Jumamosi tukutane kwa Mkapa.
Pamoja. Mapema tu.
Mapema sana.
Bwana poa.
Asante.